Kwa mara ya kwanza tangu Korea Kaskazini ianze kufanya majaribio yake ya mabomu ya nyuklia mwaka 2006, mapema leo Ijumaa, shirika la habari la Korea Kaskazini limechapisha taarifa ya picha zikimuonesha kiongozi wa taifa hilo Kim Jong Un akikagua mitambo katika kiwanda cha kurutubisha uranium nchini humo. Taarifa iliyotolewa imeonyesha mitambo mbalimbali ya kisasa ya kurutubisha uranium kwa ajili ya utengenezaji wa silaha za nyuklia, huku picha zingine zikionyesha Kim Jong Un akizungumza na wataalamu na wasimamizi wa kiwanda hiko ambacho hakijajulikana kipo eneo gani la nchi hiyo. Hii ni mara ya kwanza kwa Korea Kaskazini kuonesha mitambo ya urutubishaji wa uranium kwa ajili ya kuzalisha silaha hizo za maangamizi. Wachambuzi wengi wa mambo wanasema kiwanda hiko ni kimoja tu kati ya viwanda vingi vya aina hiyo vilivyopo maeneo mbalimbali ya taifa hilo. Kwa mujibu wa taarifa ya shirika la habari la nchi hiyo, lengo la ziara ya Kim katika kiwanda hiko ilikuwa ni kuweka mikakati ya muda mrefu na nchi hiyo kuzalisha zaidi silaha za nyuklia licha ya upinzani mkubwa wanaopata kutoka kwa mataifa hasimu ya jumuiya za kimataifa. Korea Kaskazini, nchi ambayo imewekewa vikwazo na Umoja wa Mataifa kufuatia mpango wake wa kutengeneza silaha za nyuklia, inaonekana bado kujidhatiti na mpango huo, jambo ambalo limekuwa likiendeleza kuumiza vichwa jumuiya za kimataifa. Akizungumza na wanasayansi na wahandisi wa kiwanda hiko cha nyuklia, Kim Jong Un aliwasisitiza wanasayansi hao kuhakikisha wanaongeza kasi ya uzalishaji wa bidhaa muhimu katika kutengeneza silaha ya nyuklia kwa ajili ya ulinzi wa taifa hilo. Kim pia aliwapongeza wanasayansi na wahandisi wake kwa kudai kuwa wamekuwa chachu wa taifa lao kufanya vizuri katika sekta ya nyuklia na hasa uzalishaji wa silaha hizo. Haya yanajiri katika kipindi ambacho Korea Kaskazini imekuwa ikishutumiwa na nchi za Magharibi, hususan washirika wa NATO, kuwa imekuwa ikiipatia Urusi zana za kivita kwa bei nafuu kwa ajili ya vita yake inayoendelea nchini Ukraine. Ikumbukwe kwamba miezi mitatu iliyopita nchi ya Korea Kaskazini iliingia makubaliano ya Urusi juu ya ushirikiano wa kiulinzi, ambapo kwa mujibu wa makubaliano hayo yalisainiwa baina ya nchi hizo mbili na kushuhudiwa na viongozi wao Vladimir Putin na Kim Jong Un, endapo nchi moja itashambuliwa basi nchi zote za Korea na Urusi zitaingia vitani kusaidiana. Urusi na China ndio washirika wakubwa wa Korea Kaskazini, japo kwa sasa hakuna taarifa za wazi za hivi karibuni kwa nchi ya China kuingia makubaliano ya kiulinzi na nchi ya Korea Kaskazini, ukiachilia mbali ushirikiano wao katika masuala ya kiuchumi na diplomasia. Taarifa zaidi ya shirika la habari la Korea Kaskazini imeeleza kuwa kiongozi wao Kim Jong Un pia alishuhudia majaribio ya makombora ya masafa ya kati, moja ya makombora ambayo wataalamu wa taifa hilo wameyaunda hivi karibuni. Pia alitembelea vikosi mbalimbali vya makomando na kushiriki nao katika mazoezi ya udunguaji kwa kutumia silaha za kubebwa na askari mikononi. Siku chache zilizopita pia mwanzoni mwa wiki hii, pia Kim Jong Un aliripotiwa kutoa maagizo kwa majeshi yake ya majini kuanza ujenzi haraka wa kambi ya kijeshi ya maegesho ya meli vita kubwa ambazo taifa hilo inazindua. Siku chache zilizopita pia mwanzoni mwa wiki hii, Kim Jong Un aliripotiwa kutoa maagizo kwa majeshi yake ya majini kuanza ujenzi haraka wa kambi ya kijeshi ya maegesho ya meli vita kubwa ambazo taifa hilo inaziunda. Aliwaambia viongozi wa majeshi ya majini kuwa kwa sasa wanaunda meli kubwa zenye uwezo wa kubeba makombora ya masafa marefu, hivyo ni muhimu sana kujenga vikosi vipya vya majini kwa ajili ya maegesho ya meli vita hizo. Taarifa zilizoripotiwa na vyombo mbalimbali vya nchi za Magharibi zimedai kuwa kwa kutumia picha za satellite imebainika kuwa Korea Kaskazini inaunda meli vita kubwa aina ya Sinpo C katika karakana yake ya Sinpo ya Kusini. Wachambuzi wa mambo wanabainisha kuwa jitihada kubwa za Korea Kaskazini ni kutaka kutambulika na kupewa heshima kuwa ni taifa lenye nguvu ya nyuklia na hivyo kuwekwa meza moja na mataifa mengine kama Marekani, Urusi, China, Ufaransa, Uingereza, Israel, India na Pakistan. Jambo hili wachambuzi wanaona nchi washirika wa NATO wakiongozwa na Marekani hawapo tayari kuona Korea Kaskazini inapata hiyo hadhi, kwani ni taifa ambalo Linaonekana kutokubalika kutokana na msimamo wake ambao kwa kiwango kikubwa unakinzana na maslahi ya taifa hilo katika eneo la peninsula ya Korea. Hali ya wasiwasi katika ukanda wa peninsula ya Korea imezidi kuongezeka, kwani Korea Kusini na washirika wake wakiongozwa na Marekani nao wameendelea kufanya mazoezi ya kivita mara kwa mara katika eneo hasa la bahari. Hivi karibuni waziri wa ulinzi wa Korea Kaskazini alinukuliwa akisema kuwa taifa lao litaendelea kuzalisha silaha za nyuklia ili kwenda sambamba na hasimu wao nchi ya Marekani. Endelea kufuatia habari za kina za kimataifa. Mimi ni Jacqueline Kuanda.